Now, Orange Democratic Movement Party leaders now maintain that they will not be intimidated in their resolve to work with President William Ruto under the broad-based government. The leaders insist that ODM must be part of the next government at all costs. The leaders also reiterated that their demand in the pre-election coalition is to secure the position of the deputy president for the deal to sail through. They also slammed the united opposition for making inroads in the region, urging locals to remain loyal and defend the party as the traditional outfit every election cycle.
Tutasimamisha viti zote za uchaguzi, ikiwa MCA, ikiwa mbunge, ikiwa seneta, ikiwa gavana, ikiwa rais. Tutasimamisha, na baada ya kusimamisha tutaongea na wenzetu ambao tunafanya pamoja na wao kazi.
Tukiingia katika mazungumzo, hatuingii pale ya kuwa we are less partners. Tunaingia katika mazungumzo as equal partners. Na tukiingia katika mazungumzo tunasema deputy president ikiwa wana lazima awe ni kule, president awe ni wa ODM. Lakini kama president ni wa UDA, deputy president atakuwa ni wa ODM.
Chama cha ODM kiko imara. Na ikifika mwaka ujao tumesema sisi kama wanachungwa ambao wametembea na chungwa, ODM is not going back to the opposition. We will be in government, we will be the government, or we will be part of the coalition that will form the government.